Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'azi Ulenge, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Swali lake linauliza, je, nini mkakati wa serikali wa kuifanya bandari ya Tanga iwe na ufanisi zaidi? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Uchukuzi na linakwenda kujibiwa na Naibu Waziri David Kihenzile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwanaisha Ng'azi Ulenge, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu sasa bandari ya Tanga ilikuwa haihudumii meli na shehena ya kutosha kutokana na changamoto ya kasi ndogo ya huduma za meli na shehena hizo ambazo zilipaswa kuhudumiwa nangani umbali wa kilomita 1.7 kutoka gatini. Hali hii ilipunguza kwa kiasi kikubwa uwezo wa bandari ya Tanga na ushindani wa bandari hiyo. Kwa sasa serikali kupitia TPA inaendelea na maboresho ya bandari hiyo katika maeneo ya miundombinu, mitambo na vifaa ili kuvutia meli na shehena nyingi zaidi kama mkakati mahususi wa kuifanya bandari hiyo ifanye kazi kwa ushindani. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jitihada hizo, TPA ina mkakati mahususi wa kimasoko kwa ajili ya bandari ya Tanga ambao lengo lake ni kuteka soko la kaskazini mwa Tanzania na nchi jirani za Rwanda, Burundi, Uganda na DRC. Mikakati hiyo ni pamoja na kuwashawishi wateja wakubwa kutumia bandari hiyo kwa kutoa punguzo la tozo.
Mheshimiwa Mwanaisha, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari ya Tanga ilifanya vizuri sana miaka ya 80, na sababu kubwa ni kwa sababu kulikuwa na viwanda vingi ambavyo 90% sasa vimeshakufa. Na kwa kuwa meli kubwa na nyingi haziwezi kwenda mahali ambako zitapeleka tu mzigo bila kuchukua, yaani ile exchange of containers, hakuna meli kubwa ambayo itakwenda bila kukutana na hali hiyo. Na kwa kuwa tunaamini kabisa bandari ndio uti wa mgongo wa taifa hili, je, wizara hii ya uchukuzi haioni haja ya kushirikiana kwa karibu na wizara nyingine kuhakikisha kwamba meli kubwa zinakuja kwa kufufua viwanda ambavyo Tanga vimekufa? Swali langu la pili, ndugu mwenyekiti, bandari ya Mwambani ilipangwa kuendeshwa kwa ubia, lakini kikwazo ilikuwa ni sheria ya ubia ambayo sasa imekwisha kufanyiwa marekebisho. Sasa serikali itueleze wazi mpaka sasa imeshachukua hatua gani kuhakikisha mpango ule wa kuendesha bandari ya Mwambani kwa ubia unatekelezeka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Injinia Mwanaisha kwa kazi yake kubwa anayofanya kufuatilia mchakato wa miundombinu katika mkoa wa Tanga. Serikali imeshaanza kufanya mambo mengi katika eneo hilo. Mojawapo ni ukarabati wa hiyo bandari ya Tanga, lakini pia uwepo wa fursa kama bomba la mafuta ni hatua muhimu kwenye kuelekea Tanga kuwa eneo muhimu sana la kiuwekezaji. Ameuliza kama je, tuko tayari kushirikiana na wizara zingine? Ni kweli tuko tayari kushirikiana na sekta zingine ikiwemo Wizara ya Viwanda na Biashara kuhakikisha kwamba viwanda vilivyokuwa vimefungwa na vilifanya vizuri miaka 90 na huko nyuma vinafufuliwa ili angalau bandari hiyo iweze kupata mizigo. Na mojawapo ya mambo ambayo tunayafanya ni pamoja na kufufua pia uwanja wa ndege wa Tanga ili ndege kubwa na za kati ziweze pengine kuanza kutumia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili ameuliza kuhusu bandari ya Mwambani. Kwenye mpango wetu mkakati wa mwaka 2045, hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo tunatazama kwa jicho la karibu zaidi. Na kwa sasa hivi moja tumeshakamilisha mabadiliko ya sheria ya PPP. Na hivyo tunakaribisha mtu yeyote anayetaka kuja kushirikiana nasi katika kuendeleza bandari hiyo ili kwa pamoja tuweze kuhakikisha kwamba bandari ya Mwambani inafanya vizuri zaidi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.